Bado naweka msisitizo, tusikubali kabisa mechi zetu kuzipeleka wapi? Chamazi. Narudia tena, tusikubali kucheza uwanja mmoja na nani? Na Yanga. Hawa watu sisi ndio wabaya wetu, na ndio maana sasa hivi wanatulia fitina huku huku, kuna watu wamepandikizwa huku. Kwa hiyo tuangalie sasa hivi, mtu yoyote ambaye ataisemea vibaya timu yetu, mtu yoyote ambaye atasemea vibaya wachezaji wetu, huyu mtu ni kirusi na tuanze kuondoka naye yeye. Sasa hivi tuko katika nini? Kuijenga timu yetu. Watu wote wanaijua kwamba Simba sasa hivi haina muda mrefu. Simba sasa hivi tumesajili sasa hivi, lakini kile tunachokiona tukipata mechi 7 mpaka 8 washakiona result yake, na ndio maana tunasema hivi, twendeni, hata kama uwanja umejaa, tutaangalia katika screen tutaijaza Mwenge. Ni afadhali tukaijaze kule, baada ya kutoka kule lazima tuna nini? Tunawapa hamasa wachezaji wetu. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam, hilo bigi hapo umetuonyesha katika ile mechi, na ndio maana sasa hivi sina wasiwasi. Nampa big up mwenyekiti wa matawi wa Dar es Salaam, nampa big up katibu wa matawi wa Dar es Salaam kwamba anajitahidi kutoa hamasa katika matawi yake na matawi yanafanya vitu. Tumeona hapa Unstoppable tuko pale tumeenda, tumeona mpira na maendeleo wako pale wameenda, tumeona mpira pesa wamejaa pale, tumeona ngurumo za Simba wamejaa pale. Kwa hiyo hawa ndio wana Dar es Salaam tunaona na matawi yote, kwa sababu hatuwezi kuyataja yote kwa sababu Dar es Salaam ina matawi mengi sana. Kwa hiyo all of all, hii ndiyo Simba tunazungumzia, kileleni hatuwezi kutoka no.
Wanasema kwamba wao hawajaanza kucheza na wanapanda, yani hawachezi lakini wanapanda. Je, ikitokea wamecheza mchezo si wataishusha Simba?
Wao hawajacheza lakini wanapanda. Sisi tunasema zungumza kwamba sisi tuliocheza sasa hivi. Kwa hiyo wanatuhakikishia kabisa mtu ambaye hajacheza kwenye mashindano basi huyo mtu anakuwa ni bora kuliko wale wanaocheza. Kwa mfano sasa hivi wao wanacheza klabu bingwa. Kwa hiyo kwa kauli yao hii tuihamishe kule kwamba sisi ndio bora kuliko wao wanaocheza. Kwa hiyo watuondolee hata wao wakicheza. Kwanza tunataka tufanyaje? Kwanza shika, unaipiga 50 ulioikamata, sio 1000 ambao hujafanyaje, haujaipata. Inaweza ukaisubiria 1000 isije ikawepo. Sisi tulikuwepo tuna viporo kibao, hatujacheza, wenzetu wakawa wako juu, lakini mwisho wa siku tunakuja kucheza, kuna mambo mawili, kuna kushinda, kutoa sare au kufungwa. Lakini kwanza sisi tumefanyaje? Tumeshashika. Sasa wao walie kivyao na sisi tunalia kivyetu. Sasa hivi tunasema hivi, msimamo ule pale, mechi moja, goli 3, pointi 3, clean sheet, ndio Simba ile pale. Kuna hatari sasa pale ndio tunapoanzia mechi inayokuja, goli 5, mechi 2, pointi 6, clean sheet. Ndio ngoma inafanyaje? Ngoma inachochea hiyo, kama SGR ya mama hiyo.
Eh?
Zana sasa hivi SGR hiyo huwezi kuikamata, dakika 90 Morogoro.
Uipati hiyo? Ah, bana mzee Habibi bana. Bana, hapa kuna kitu ulizungumzia kuhusiana na Mukwala, namna ambavyo baadhi ya mashabiki na wadau wa mpira wamempokea nchini Tanzania kwamba hakidhi uwepo wa Simba, lakini umeongea vizuri sana kwa Jean Charles Ahoua, nayo imekuwa ni hivyo hivyo. Baadhi ya watu kama hawajaridhishwa na kile anachokifanya licha ya kutoa assist kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu.
Unajua sisi wa mashabiki wengi kwamba tunaondoka na mazoea. Tulikuwa na Simba ambayo inategemea baadhi ya watu. Fadlu amekuja ameondoa hicho kitu. Hataki Simba ya kutegemea watu, anataka Simba ya nini? Ya kiufundi, ya timu nzima. Kwa hiyo Mukwala anacheza kitimu, kocha amenituma nini, kocha anahitaji nini, timu inahitaji nini. Ndio maana tunamuona Mukwala kile anachokifanya. Kwa hiyo huyu Mukwala tutakuja kumuelewa tu baadaye. Kwa nini tutakuja kumuelewa baadaye? Mukwala katika asilimia 100 anazoambiwa akazifanye, kufunga goli ni asilimia mojawapo kati ya hizo 100, lakini Mukwala anafanya 95. Kwa hiyo katika 95 zimebakia 5 tu. Hizi 5 zisitufanye sisi tumuone Mukwala hafai. Kwa sababu gani? Mukwala akifunga ni pointi 3. Awesu akifunga ni pointi 3. Malon akifunga ni pointi 3. Mchango anaotoa Mukwala na mchango anaotoa Awesu kwa pamoja ukijumlishwa ule ndio inapatikana nini? Mafanikio ya Simba. Wana Simba lazima tunakuwa tubadilike kwamba timu sasa hivi inatengenezwa kitimu. Timu itengenezwe kwa individual. Hata huyu wanamzungumzaje sana wanamkompea, hatuna mtu wa pasi za mwisho, ndio kelele zilizokuwepo. Hata huyu tulimuona anatoa pasi za mwisho wakati anakuja Chama, anakuja sasa amecheza mechi zilizopungua 6 mpaka 7, hana chochote. Wakawa bado mechi inaamuliwa na kina Okwi, inaamuliwa na kina John Bocco, inaamuliwa na watu kina Kagere ambao ndio walikuwepo hapa. Kwa hiyo kwa nini wanataka leo mara moja tu Huyu Charles Ahoua apiga assist 20, apiga assist 8. Kwa hiyo washaziona. Ahoua ni zaidi ya Chama. Kwa nini tunasema Ahoua ni zaidi ya Chama? Karudie mechi mbili za Chama wakati anakuja Simba, alafu rudia mechi mbili za Ahoua wakati yupo Simba sasa hivi. Alafu tena katengeneze nini comparison. Utaona hicho kitu. Hiki sasa ndicho tunachokizungumzia sisi. Kama huyo Charles Ahoua ana mechi 3 mpaka 4 tu anatuonyesha kitu kile. Charles Ahoua huyu tukimpa mechi 7 mpaka 8 atatupa kitu kipi? Huyu hapa hatujakosea. Kwa hiyo Simba tunaiona kabisa. Simba bora sasa hivi ndio hii tunaiona. Hatujawahi kusajili Simba bora kama hii, kwa sababu katika mechi, katika sehemu ya quality wachezaji wanatupa quality. Ball dancer, ball finding, kusave, vitu hivi wanavyo. Katika hedi inatuonyesha kwamba watu ni watu wa miaka 25, 24. Hawa wanakupa energy, wanakupa speed, wanakupa kila kitu. Katika hamasa kwamba hawajapata kitu, wana hamu ya hicho kitu. Yaani ina maana leo Jimu Ahoua robo finali yeye anaisikia tu ya klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kitu anahitaji kuionyesha. Kwa hiyo kile kitu kile ndio tunaenda nacho sisi, kwamba ni moja kwa moja tusitake mafanikio ya haraka. Mafanikio yoyote lazima yawe na nini? Yawe na step. Kama binadamu unazaliwa, unakaa, unatambaa, unasimama, unatembea, na wewe unakuja kuzalisha, kutoa chako. Na Simba nayo ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Leo tumeanza hapa, tutaenda hapa, tutafika pale, tutapahitaji hapo tutafanyaje? Tunapahitaji. Tusitake kuyumbishwa, tusitake kuletewa hinti zozote. Simba mimi na imani ni timu yangu bora, imesajili vizuri na ubora wako umetuonyesha. Ndio raundi ya kwanza imecheza mechi moja, goli 3. Tuangalie mechi ya pili itakayotokea vipi.
Ndio, lakini ni kama anacheza sana kwa pressure hivi kutaka kuonyesha wana Simba kile ambacho anacho.
Pressure ni lazima iwepo kwa sababu Simba ni timu kubwa na mashabiki wa Simba ndio wanaifanya wachezaji wawe na pressure. Kwa hiyo tunatoa angalizo kwa wachezaji wetu, wasicheze kwa pressure ya hali ya juu, yani wacheze waone kama wanacheza timu ya kawaida tu. Ina maana sisi tuko pamoja nao, wafunge wasifunge, lakini tunasema hivi, tunachotaka kukiona ni pale katika pichi. Kwa hiyo wao wasiwe na attention kubwa kwamba kila mechi watie goli 8 goli 7. Sisi huko tutaondolewa katika hii ligi, tutacheza na nani sasa? Mfano tumempiga Tabora 7, mwingine tumetia 8, tunacheza na nani hapa? Kwa hiyo wao watu wenyewe wasiwe na pressure, wacheze kama vile viwango vyao vilivyo, kwa sababu baadaye vitakuja venyewe automatically tu vitaingia. Yaani kuna vitu ukishaiweka standard automatically tu yenyewe inakuja inakubalia pale, lakini ukiwa na pressure ndio pale ambapo sehemu ya kutoa pasi wewe unataka ufunge, sehemu ambayo wewe huruhusiwi kufunga ya kufunga unataka utoe pasi. Twende, kwa sababu wachezaji wetu ni professional, wachezaji wetu wanaelewa. Kwa hiyo wasiwe na wazi na sisi mashabiki. Yaani hawa sisi mashabiki ndio tunawapa pressure, lakini mashabiki tukiwaamini hawa, si masuala yetu yataenda vizuri. Lakini all of all, bado nje ya uwanja tunatakiwa tufanyaje? Tufanye mzigo wa nje, mzigo wa nje ya uwanja.
Mzigo upi huo?
Ni lazima hawa wachezaji wetu tuwalinde.
Hebu tuambie mzigo upi?
Safari hii tumesema hivi, ngadu kwa ngadu, wachezaji wacheze na sisi huku nje dua kama kawaida. Ninapozungumza dua, nadhani mwandishi wewe ni muelewa.
Mimi sijaelewa bana.
Lazima ule usimba wetu, lazima ule utanzania wetu, lazima ule uafrika wetu, tunapiga ndumba kama kawa.
Kama kawa ndumba hizo.
Yeah.
Kwa hiyo game ya Fountain Gate tayari mshapiga.
Fountain Gate tumeshaangalia. Kuna watu walitaka wachezaji wetu watatu wasicheze, wawaumize. Ina maana ile yule motari kile ulichokiona kile kitu ule upepo wakati unakuja, kuna mwamba naye kupeperusha ndio umekuja. Yaani ndio tukasema walipo tupo, wanachokifanya na sisi tunakifanya. Si kazi yetu ni kuwalinda wachezaji wetu. Tunawalinda kivipi? Tunajua sisi wenyewe jinsi ya kuwalinda. Hatuwezi tukatoa mbinu za ulinzi kwa sababu wataweza wakazifuata mbinu zetu zikakutulia zenyewe. Mbinu za vita hazitolewi hadharani. Kwa hiyo mbinu za vita nitabaki nazo mimi kama mimi, ila wakae wajue kwamba sasa hivi sio Simba ile waliozuia wao, mtu yeye na goli anakosa. Safari hii na sisi tunafanyaje? Tunafanya vitu vya Kiswahili vyetu popote tupo.
Bana mzee ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kama alivyozungumza msemaji wetu.
Shukrani. Shukrani sana.
Asante.